Kushika vijana na kuenda na kuzuia na kuua mpaka ikwishe katika taifa letu. Hatuwezi kuvumilia kamwe watu wanatekwa nyara hovyo hovyo. Hawa watu ambao wanateka watu nyara ni watu gani? Ambaye askari tunasema hawajui. Kama askari hawajui, haja gani kuwa na polisi? Tumesema mambo ya abductions ikwishe katika taifa letu, ikwishe. Shetani, shetani.
Vijana wakati hawana kazi, wakati hawezi kupata hutuma na kwa viongozi, ndio mara nyingine wanafiatuka. Alafu mimi nauliza polisi ambayo wameshikashika vijana wetu na wale wamekombolewa kutoka nje walikuja kuharibu mambo, na baada ya kuharibu hao wametoweka. Sasa hivi vijana karibu 40 sijui 60 wameshikwa. Tunauliza, hawana makosa hao watu wawaachiliwe. Wale wameharibu mahali wamejulikana, hao vijana waachiliwe waendelee na kazi yao.
Vijana, kuna msako unaendelea Isiolo, na msako hii ni kusaka vijana. Vijana wale walikuwa kwa pengine dhambi, wale hawako kwa dhambi. Mingi yao wale wako kwa police cell today. Jana usiku mimi nilikuwa huko na vijana wamesomwa, wengine wametolewa kwa ofisi ya senator ambao wanafanya kazi, wengine ni wale wanatafuta riziki yao kwa pikipiki, wanashikwa ndani ya town na wekwa ndani. Hiyo kitu is not fair. All of them, wale vijana wako ndani yote. Hata jana niliwaambia DCI ya kwamba hiyo kitu ni makosa. Incident imetokea. You see, wewe unajaribu kuangalia na kwamba ni kina nani wanafanya makosa, which are few, wale vijana wa Isiolo. Lakini sio uwezi kuzunguka unasomba vijana wale wanatafuta riziki ambayo hawako kwa hiyo kitu. It is wrong. I say it wrong, it is wrong and it's wrong. And it's one-sided. Why do you want to harass vijana yetu? Na wewe umeleta goons kutoka somewhere. That is what we are saying no. Na security services tafadhali, wawachane na vijana, give them peace. Vijana wako na right in Kenya. Vijana yetu wasije wakasumbua vijana hao. Ndio vijana wanakuwa wakali, wanakuwa wazimu when you try to mistreat them kwa vitu ambayo sisi tunajua where it is coming from. Sisi wenyeji wa Isiolo, wenyeji tulikuwa tumefuraha, tulikuwa na furaha ya kutosha ya kwamba rais amekuja kututembelea na shida zetu ya hapa na pale tulipatia rais.